Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo inshallah tutazungumzia kuhusiana na makatazo ya michezo ya upuuzi ikiwemo mziki pamoja na mpira. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya mawili ni mambo ambayo tunatakiwa tujiepushe nayo, kwani mambo haya ni miongoni mwa mambo ya upuuzi ambayo hayatujitengenezei akhira zetu, bali yanatuharibia akhira zetu. Sisi tumekuja hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah na sio kwa ajili ya kuja kucheza. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani kama ambavyo anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaq, na kwa yakini hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yake isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo haki ni kuja kumwabudu Allah, binadamu na majini kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo haya ambayo yametuzunguka ni kwa ajili ya kutusaidia sisi ili tuweze kufanya hizo ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika hayo ambayo yametuzunguka pia kuna wenye kuyahifadhi haya yote ambayo tunayafanya na yanadhibitiwa katika sehemu maalum, ili siku ya Kiyama basi yale ambayo yalirekodiwa watu waende wakalipwe kwayo. Na kuna sehemu maalum ambayo Allah anahifadhi roho za viumbe wote. Kwa hiyo Allah ameumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yake kwa haki maalum, haki ya huyu mwanadamu kuja kumwabudu Allah pamoja na jini kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya duniani basi yanadhibitiwa, na siku ya Kiyama atakwenda kuhudhurishwa kwao ili waweze kulipwa, mwema alipwe mema na mbaya alipwe mabaya ambayo aliyafanya duniani. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuelezea wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, na kwa yakini sikuumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yake kwa mchezo, la'ibin. Kwa hiyo Allah hakuleta binadamu duniani ili waje wafanye michezo. Anaendelea kusema Allah, lau aradna an nattakhidha lahwa latakhadhnahu min ladunna, lau kama tungekuwa tunataka tufanye watu wende wakafanye michezo huko duniani, basi Allah anasema tungejifanyia wenyewe. Latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin, ikiwa sisi ni tunaofanya hiyo michezo. Kwa hiyo Allah hakuwa ni mwenye kuumba mbingu na ardhi kwa ajili watu waje wafanye michezo. Leo sisi tunaona kwamba kama kwamba huku kuletwa duniani ni kwa ajili ya kuja kufanya michezo. Kuna watu wao wameghafilika, hawana habari ya sala wala funga. Wao jambo lao kubwa ambalo wameliweka rohoni ni kwenye mambo ya michezo, mambo ya starehe. Kwa hiyo inafika wakati wa sala watu wanashughulikia masuala ya mipira. Leo mipira imezagaa kila pahali, kama kwamba hili ndilo tuloletewa kwalo. Ndugu zangu Waislamu, ingekuwa furaha iliyoje kwetu lao ingekuwa kwenye majumba yetu na masoko yetu, basi tunasikia Qur'ani inasomwa na mawaidha mbalimbali ya mashehe. Kuna mashehe wengi sana ndugu zangu Waislamu, lakini huwasikii, bali unayoyaona sasa ambayo yako hadhiri ni hayo mambo ya michezo ya mipira. Mpira sasa unaonekana umetawala katika mitaa yetu, katika mitaa ya Waislamu. Mpira unaonekana ndiyo jambo kubwa, kama kwamba wao ndio wameletwa huku duniani kwa ajili ya kuja kufanya hizo starehe za mipira. Ndugu zangu Waislamu, hivyo hivyo katika majumba ya Waislamu utashangaa, majumba ya Waislamu tulitarajia tusikie Qur'ani inasomwa, leo ndo tunasikia nyimbo ndo zinatawala. Nyumba nyingi za Waislamu leo imekuwa kinyume nyume, jambo ambalo kwa kweli ni jambo la kushangaza. Hata hawa makafiri basi wakipita wanaweza wakasema hakuna utofauti baina ile miji ya Waislamu na miji ya makafiri, kwa sababu huko kwao wao wamezoea kusikia majimbo. Wakati wa usiku watu hawalali, nyimbo mtindo mmoja.
Sasa wanapokwenda kwenye miji ya Waislamu wanaona kwamba zile desturi za kusikiliza miziki ni sawa sawa tu na kule kwao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunafika pahali sasa tunautukanisha Uislamu, kwani hili silo tuliloletewa kwalo. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema lao ingekuwa tumewaleta hawa binadamu waje wafanye michezo, basi tungejifanyia wenyewe tu, na tungekuwa tunaona hata humu misikitini, basi ingekuwa tunakuja tukifanya michezo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuleta huku kwa ajili ya kuja kufanya hiyo michezo, kwa ajili ya kuja kuimba miziki na majimbo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema bal naqdhifu bilhaqi ala albatil, bali anachokifanya Allah ni kuichukua ile haki akaitupa kwenye batil, fayadmaghu, basi ikaivunja vunja ile batil. Lengo na madhumuni ya mwanadamu na jini kuletwa katika dunia hii ni kuja kusimamia haki. Kwa hiyo hilo ndilo tuliloletewa sisi, sio masuala ya michezo. Na haki ni ipi? Haki ni kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya Allah, kumwamini Allah na kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo ndilo tuliloletewa kwalo. Bal naqdhifu bilhaqi ala albatil fayadmaghu fa idha huwa zahiqun, tahamaki batili imepotea. Kwa hiyo watu watakaposimamia haki, basi batili itafika pahali itaondoka. Lakini ikiwa sisi tunazamia kusimamia batili, basi na hiyo haki ni shida sana kuweza kusimama na batili ikaondoka. Kwa hiyo ili tuondoshe batili na tusimamishe haki, lazima tushikamane katika mambo hayo ya dini, yale ambayo yanaridhia Allah, tuyafanyie kazi. Tunachotakiwa kukifanyia kazi ni ibada za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kinyume na hivyo. Sio kwamba sisi tumeletwa kwa ajili ya kuja kuandaa viwanja vya mipira. Maana kuna wengine Waislamu, maimamu, mashehe, wao ndio wanasimamia kujenga viwanja vya mipira. Tulitarajia wao wasimamie shughuli mbalimbali za dini zikiwemo kuimarisha misikiti, ijtimai, mihadhara, mawaidha, kuwasomesha vijana wetu na mambo mbalimbali ya dini. Lakini wao sasa inakuwa kinyume nyume. Wale maulama wetu baadhi, sio wote, wanakuwa wako mstari wa mbele kusimamia viwanja vya mipira, wako mbele kusimamia maholi ambayo wenye wao wameasisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za anasa, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za starehe, kumbi za starehe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hasara kwetu, lakini hatujui. Tunaona kwamba ndio tumesimamia dini, lakini kumbe tunasimamia, ndugu zangu Waislamu, kazi ya shetani. Ndugu zangu Waislamu, Allah anaendelea kusema fa idha huwa zahiqun walakumul wailu mimma tasifun, basi iko adhabu kali kwenu kwa yale ambayo mnasema ambayo siyo ya haki, jambo ambalo ni la batili ukalifanya la haki, na la haki ukalifanya likawa batili. Kwa hiyo ikiwa mtu anasimamia batili akaifanya hiyo ndiyo haki, anazungumza kwa kauli zake, kwa kinywa chake, basi Allah anasema fawailun, watu hao, walakumul wailu mimma tasifun, na iko kwenu adhabu, ole wenu nyinyi kwa kufanya jambo hilo la kusema yale ambayo ni ya kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika aya nyingine anasema ya kwamba na wala msiseme jambo ambalo la kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib, na wala msiseme katika yale ambayo ndimi zenu yanapendeza, yani mnapendelea mseme kwa ndimi zenu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, msiseme uongo kwa yale ambayo ndimi zenu yanapenda kuongea. Hadha halalun wa hadha haram, kwamba hili ni la halali na hili ni la haramu, na hali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshabainisha kwamba hili jambo halifai. Ndugu zangu Waislamu, leo tumefika pahali watu wanahalalisha mziki, mziki kabisa, wanasema mziki ni halali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili si miongoni mwa mambo ambayo tumeletewa kwayo, bali kumbe vijana wetu tungewahamasisha waisome Qur'an wakahifadhi juzuu 30 ni jambo miongoni mwa mambo adhimu kabisa.
Lakini ikiwa hawana budi basi waingie kwenye mambo hayo, basi angalau tuwekee nashidi ambazo hazina ngoma. Ndugu zangu Waislamu, leo tumefika pahali watu baada ya kuwajuzisha kuwa kwa mfano upigaji wa dufu ni halali, wamefika pahali sasa wamechukua badala ya nyanda wamechukua pima nzima, pima nzima. Inafika pahali sasa kwenye sherehe mbalimbali wanaona lile dufu halitoshi, wanaenda kutafuta miziki ya bongo flavor. Kwa mfano kwa hapa petu tunasema bongo flavor, miziki mbalimbali, si bongo flavor tu, miziki mbalimbali inawekwa kwenye hizo nashidi, inabadilika sasa, badala ya kuwa nashidi na kuwa kasida, na ni kasida ambayo sio zile tulizozizoea, kwa sababu zamani watu walikuwa wakisema dufu ni halali, lakini sasa imekuwa zaidi ya hilo dufu. Maana yake ni kuashiria kwamba hili jambo ndani yake muna uharamu, limevuka ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine watu walihalalishiwa, ikiwa hadithi hizo sio hadithi zile za kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine jambo hilo walihalalishiwa, lakini uhalali wa jambo hilo lilikuwa na mipaka yake. Leo imefika pahali wanawake wanaonekana kwenye mitandao wanavocheza, kwa sababu unasema kwamba basi wakae mfano wanawake peke yao, lakini hawaridhiki kuwa wakae peke yao. Inafika pahali anajituma kwenye mitandao, anacheza, pengine wamo kwenye maholi wanawake watupu, lakini je, itakuwa halali wanaume wakawaone namna wanavyocheza? Iwe hilo jambo mfano watu ndio wamesema ni halali. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja jambo hilo sasa litakuwa ni la haramu. Kwa hiyo tumcheni Allah na tumuogopeni Allah katika kuyasema baadhi ya mambo ambayo inafika pahali jamii inafisidika. Imefikia pahali tunachanganyisha haki na batili, kwa sababu miziki ile ambayo ni haramu moja kwa moja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishabashiri kwamba utatokezea zama watu watahalalisha mziki, pombe watahalalisha, uzinifu watahalalisha, uvaaji wa hariri watahalalisha. Kwa hiyo inaashiria kwamba hii kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusema kwamba itafika zama watu watahalalisha mziki, kwamba kumbe huo mziki wenyewe ni haramu. Kwa hiyo leo watu wamefika pahali mziki wamejihalalishia, na kwa sababu hiyo tumefikia hatua sasa tunautukanisha Uislamu. Leo imefikia hatua makafiri wanaitumia Qur'an, halafu wanaingiza na mziki, halafu wanaimba nyimbo, yani wanaimba nyimbo ya Qur'ani. Ile Qur'ani wao wanaifanya kama nyimbo, wanaiambatanisha na mziki. Haya ni kwa sababu sisi wenyewe tayari tumeshaanza kuwapa mwanya makafiri, mpaka wamefika pahali sasa wanaudhalilisha Uislamu. Wanaona kila wanavyofanya bado hawajaridhika. Wamekuja kuleta Qur'ani za ajabu ajabu zilizokuwa sizo. Lakini si hayo tu, imefikia hatua sasa ile Qur'ani sasa wameifanya kama ndio nyimbo, wanaichanganyisha na mziki, halafu wanacheza wakicheza wakiwa na hali hata nguo hawana, kama tunavyowajua makafiri. Jamii ya kikafiri imekuja sasa kutupotoshea, kutudhalilishia Uislamu. Lakini haya na sisi wenyewe tumechangia, kwa sababu tumefika pahali tumefanya kwamba huku duniani kumbe sisi tumeletwa kwa ajili ya michezo. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah na tumuogopeni Allah. Haya mambo ni ya makafiri wenye wao. Ndio maana Allah akasema fadharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, basi waache wacheze na wapige porojo mpaka wakutane hiyo siku ambayo wameahidiwa. Kwa hiyo hizo kazi za kucheza na kuimba ni kazi za makafiri. Kazi za kucheza michezo ya mipira hizo ni shughuli za makafiri. Wao ndio anasa zao hizo, ndizo pepo zao hizo walizonazo duniani, akhera hawana kitu. Sasa na sisi wametuteka kisaikolojia, tunajikuta na sisi tumeingia kichwa kichwa. Tumefanya kwamba mpira sasa hivi ndio dili, kila mmoja amehamasika na ameshughulika kwa jambo hilo la mpira. Ndugu zangu Waislamu, mazoezi yanatakiwa. Waislamu yanafaa kufanya mazoezi mbalimbali. Michezo ya kishujaa ndio ambayo inatakiwa. Michezo kwa mfano kuogelea ndio michezo ya kishujaa ambayo Waislamu ni sunna za kuogelea. Kurusha mishare, Allah anasema kwenye Qur'ani, na waandalieni nguvu mnazoweza.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, na waandalieni nguvu mnazoziweza. Kwa hiyo hizo nguvu ilikuwa kwa wakati huo ni kurusha mishare pamoja na mikuki. Sasa hivi watu wanatumia dhana za kisasa, lakini bado kwetu sisi inahitajika kufanya mazoezi hayo ya kurusha mishare. Ni ngao zetu, tunatakiwa tuwe tunajua namna kurusha mishare. Lakini uliza watu wanajua kucheza mpira, mpira wanajua, lakini huo mshare unarushwa vipi watu hawajui. Kumbe hayo ndiyo mazoezi ya Waislamu waliokuwa wanatakiwa wayafanye, kuvijenga viwiliwili vyetu viwe imara, au kwenda mbio. Hilo ni jambo ambalo halina wasiwasi wowote. Lakini unakwenda mbio ukiwa huku umestiri nguo zako. Leo kuna baadhi ya watu wanacheza huo mpira, maana haya basi ndio wajihalalishe huo mpira kwa wao ndio lafaa. Basi hata hizo nguo mnazozivaa pia nazo zafaa. Muislamu anatakiwa afunike mwili wake kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Leo wanavaa mapensi, mapensi ambayo hayafuniki mpaka kwenye magoti, yale magoti yanaonekana mpaka juu. Sasa hivyo ndivyo Uislamu ulivyotutaka. Ndugu zangu Waislamu, sivyo Uislamu unavyotutaka. Hayo ni mambo ya makafiri, waache wacheze mpaka wakutane na hiyo siku ambayo Allah atakwenda kukutana nao na atawalipa malipo mabaya. Allah anasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kwamba kwenye sala zao ni wanyenyekevu. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun, na ambao wanajiepusha na mambo ya lahwi, mambo ya upuuzi, mipira, karata. Leo watu ukifika kwenye masoko ndio huko makarata anafanya kazi. Tunatoka msikitini, wengine ndio maimamu wetu wanaotusalisha, lakini akitoka hapo kuna karata zinamsubiria na mabao, wanaenda kucheza bao. Ndugu zangu Waislamu, kumbe bora yule imamu ingebakia mle msikitini angalau akasema subhanallah, la ilaha illa Allah, basi kwake yeye ni bora zaidi kuliko kwenda kukaa pale sokoni. Hayo masoko yenyewe yamekatazwa hata kwenda kukaa. Ikiwa huna budi ukae sokoni, basi wewe unaamrisha mema na kukataza mabaya na kusuluhisha baina ya watu. Lakini pia watu wakitoa salamu warejeshe. Yeye mtu anaacha kukaa msikitini, anakimbilia masokoni kwenda kucheza magemu, na wengine wanakimbilia kwenye kuangalia mipira. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tujiepushe na mambo ya lahwi, mambo ambayo hayatatunufaisha kwenye maisha ya akhira, bali itakuwa ni hasara, kwani mtu atajutia kwa nini muda ulimpita yeye hakuwa ni mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tutajuta kwa nini muda ulitupita sisi hatukuwa ni wenye kumdhukuru Allah, tulikuwa tukishughulishwa na mambo mengine ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, ni shida sana, yataka mtu mwenye msimamo mzuri sana wa dini, kwamba yeye yuko kwenye mpira halafu anamdhukuru Allah. Lakini ni wachache sana ambao wako kwenye mpira, badala ya kumtaja Allah wao wanapiga makelele. Kelele mtindo mmoja, ndugu zangu Waislamu, kwenye mpira, na hasa akisikia timu yake imeshinda. Na ndugu zangu Waislamu, leo tunaona maajabu, watu wana timu, wamesahau kwamba timu zao ni Uislamu. Allah anasema kwenye Qur'an, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na liweko kundi miongoni mwenu ambalo linaamrisha mema na kukataza mabaya na kuwaita watu kwenye kheri, na hilo ndio kundi lenye kufaulu. Leo kuna watu wana matimu, wana makundi. Kuna kundi la Manchester, kuna kundi la Chelsea, sijui kuna kundi la Brazili, kuna kundi la Uingereza. Kila mtu ana kundi lake. Sasa cha kushangaza, watu wanaisherehekea Uingereza wakati yeye yupo Tanzania. Maajabu makubwa ndugu zangu Waislamu. Yeye anakuambia na timu yake iko Ulaya. Timu anaita Manchester. Bwana, mimi timu yangu Manchester. Lakini hiyo timu haipo hata Tanzania. Yeye anakuambia ndio timu yake. Hivi timu gani wewe ndugu zangu Waislamu ukaacha kundi la kuamrisha mema ukasema hii ndio timu yangu? Pengine pahali kwenye mji kuna makundi yafika matatu, yote kwa ajili ya Allah. Hayo ndio makundi yatakayofaulu, sio makundi wewe una kundi la Manchester. Huu ni ugonjwa ndugu zangu Waislamu.
Mtu anakuambia na timu yake Manchester, lakini yeye hajui hata kukaa nao watu hawamjui yeye. Wewe wajue maneno unaona kwenye TV, lakini wewe hawakujui. Sasa vipi hiyo timu yako, lakini wewe hao wenzako mbona hawakuelewi wewe? Kama kweli hiyo ni timu yako. Ndugu zangu Waislamu, tumefika pahali sasa watu wengine wanaacha wake zao kwa sababu ya maradhi hayo ya mpira. Jinsi watu walivyozipenda timu zao, anafika pahali anasema timu yake ikishindwa basi yeye anaacha mke wake. Lakini maajabu kwamba hiyo timu hata ikishindwa mke wake bado anaye. Ndugu zangu Waislamu, talaka tayari imeshasihi hapa. Kuna watu wanafanya mizaha mpaka kwenye talaka, wanakwenda kupigishana kelele masokoni. Masokoni kumetawala watu kupigishana kelele kwa ajili ya mpira. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni kazi ya shetani. Allah anasema, anamwambia we shetani kumwahidi kwamba wewe waite hao watu wako kwa sauti yako, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, na waite unaowaweza kwa sauti yako. Kwa hiyo leo kuna watu wanawaita wenzao kwa nyimbo. Zile nyimbo zile ndio sauti za shetani, lakini na mpira hivyo hivyo nazo ni sauti za shetani. Kwa hiyo watu wanaitwa kwenye mipira, watu wanaitwa kwenye magoma na miziki. Wamefanya kwamba ule mziki ndio kama wameitwa kwa ajili ya Allah. Wameambiwa ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi warasuli idha da'akum. Wameacha hili tamko la Allah, anawaita watu wende kwenye njia ya Allah, wao wanaenda kwenye njia ya shetani, njia ya mpira na nyimbo. Ndugu zangu Waislamu, Allah amekataza mambo hayo, na hiyo ilikuwa hiyo magoma hayo yalikuwa asili yake ni katika mji wa Maka. Makureshi wa Maka kabla kupatikana Fatu Maka ndio shughuli zao. Allah anasema wa makana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, na haikuwa ibada zao, hazikuwa sala zao kwenye nyumba tukufu illa mukaan wa tasdiya, isipokuwa ilikuwa ni mbinja, miunzi pamoja na makofi. Kwa hiyo makofi ndio hayo magoma watu leo wanacheza, wanapiga miziki mbalimbali. Hizo ni shughuli walizokuwa wakifanya Makuraishi katika nyumba tukufu ya Maka. Leo sisi Waislamu ndio tunachukua hizo amali za Makuraishi, si kupiga makofi tu, ni zaidi ya makofi. Maana wao angalau wakipiga makofi, sisi tunapiga magoma na miziki ya kisasa. Wala huhangaiki wewe kuumiza viganja vyako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miziki ni shughuli za makafiri, ndiyo asili yao. Na hiyo miunzi au mbinja ndio hivyo vifirimbi vinavyopigwa uwanjani. Kwa hiyo sisi leo tumefika pahali tunaona kwamba kujenga viwanja vya kisasa ndio dili. Tumesahau ya kwamba kuimarisha Uislamu kwa Uislamu wa kisasa ndio jambo la kulifanyia kazi, bali sasa tumefanya kwamba zile starehe na gemu za duniani ndio dili la kulifanyia kazi sasa hivi, ndio shughuli ya kuifanyia kazi. Kama watu hawajajengewa viwanja vya kisasa, ona bado hajapata maendeleo. Hayo ndio maendeleo. Ndugu zangu Waislamu, tunachanganyisha utamaduni wa jamii na utamaduni wa Uislamu, vitu viwili tofauti. Utamaduni wa Kiislamu unabakia na Uislamu wake, na utamaduni wa kijamii unaweza ukenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu haujataka watu waje wacheze tu duniani. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia aya ya mwisho, Allah anasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudhilla an sabili, na miongoni mwa watu wako wanaonunua maneno ya upuuzi ili wapoteze watu katika njia ya Allah, liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin, ili kuwapoteza watu katika njia ya Allah pasipo na elimu. Wao hawajui, wanafika pahala anakuambia mziki halali, anajihalalishia kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waliotafsiri hiyo aya, kuna mmoja amekula kiapo akasema hii wallahi hii ni nyimbo, haya ni mambo ya nyimbo. Kwa hiyo ikiwa wafasiri wamefika pahali wakasema kwamba kuna watu wananunua maneno ya upuuzi kuwapoteza watu katika njia ya Allah, na wakala viapo wakasema hiyo ni nyimbo, jambo hilo litakuwa lafaa? Ndugu zangu Waislamu, jambo hilo halifai. Kwa hiyo tunatakiwa Ikiwa aya zimeshatufikia na twajua kuwa jambo hili halifai, basi tuliache mara moja. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabili llahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Hao watapata adhabu wenye kudhalilisha. Watu gani hao? Watu ambao wamehitari, wamenunua maneno ya upuuzi ikiwemo nyimbo, maneno ya upuuzi ikiwemo na mpira, ili kuwapoteza watu katika njia ya Allah, na wakaifanyia shere hiyo njia ya Allah. Imefika pahali sasa wanaufanyia shere msahafu Qur'ani ya Allah. Wamefanya kwa sababu nyimbo kwa wao ni dili, basi wamefikia hatua sasa Qur'ani wanaifanya kama nyimbo na kuitilia mziki. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuyazungumze haya mambo na tuyakemee, kwa sababu kama hatukuyazungumza tutafika pahali manake na sisi tumeridhia. Imefika pahali Uislamu unatukanwa, lakini na sisi tunachangia shughuli zetu mbalimbali, sikukuu, jambo la Uislamu, watu wanapiga magoma na miziki, na tena hakuna watu hawaulizi chochote, ndio wanaona kwamba hiyo ndio shughuli ya kufanya. Kuna baadhi ya watu kwenye shughuli nyingine, mpaka shughuli ambazo ni za msingi pia wanaweka mambo ya magoma. Maharusi, jambo adhimu la ndoa, basi mtu haridhiki mpaka aweke miziki. Kuna wengine wanafanya shughuli za mashindano ya farasi, mashindano ya kurusha mikuki, basi hawaridhiki mpaka waeke na magoma yale mashindano yao, au kwa mfano kama ni mashindano ya mbio waeke na miziki hapo hapo. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi Waislamu tunayaridhia hayo, basi itafika pahali na makafiri nao watafanya zaidi ya hayo, kwa sababu wanaona sisi wenyewe tumeyaridhia hayo. Hatukemeani, tunaona kwamba lile jambo ni jambo la haki. Watu kupiga magoma wanaachiwa, wanatizama hivi hivi.